Now, Babafua has to understand that we idolized him more, but he commercialized all that, and we saw through his conmanship, and we want nothing to do with him. Right? Na zile tactics alikuwa na apply from way, way back, they won't work this time round. Hizo vitu anakuja kusema kwa press conference, they are not the same. Hizo vitu hafai kutuambia sisi. Anafaa kuambia his brother mwenye wako kwa blood based government, because he's right there. Kama hayuko hapo, akona namba yake ya simu. Hafai kuja kwa press conference kutuambia ati sijui wanataka kuanzisha tena another commission, sijui whatever. Kwani what happened to NADCO? What happened to fucking NADCO? Wakati aliitiwa mkate huko State House Mursik, wakati aliitiwa Mursik alichapanisha Kalonzo na hizo makaratasi za NADCO akakata mbio mpaka State House. What happened to NADCO? You see, everything has its own time. And time to talk, time to create. Time kuweka sijui commissions za kucreate sijui nothing. Those times are over. Chenye Mkenya yeyote nataka saa hii ni William Ruto to exit. Si William Ruto tu, the whole that fucking generation ya hii blood-based government inafaa kuenda. Right? Nimeona hata Catherine Kindiki has come on board trying to ask, oh, we want to find a way of incorporating the opposition to the government. I thought Raila Odinga is the opposition. He's already in the government. Mnataka opposition tena gani ingine yenye mnataka kuingiza kwa government? Right? And all those moments zenye Raila alikuwa anatumia, like anajaribu kutumia like the double speak, going to places and asking for the government to compensate those people that has been brutalized or maybe killed by the police. Wacha kusemea hizo vitu kwa mkutano, enda uambie William Ruto afanye hizo vitu. Right? Police brutality is all that. But kitu ilinisinya kabisa ni this particular statement Kenya alieka hapa. Ati Murkomen apologized to me and to the whole of Kenyans. Alikuwa anakuapologizia wewe kwani amekufanyia nini? Huo mtoto wako mwenye ako Yala amepigwa na polisi. Raila Junior ameshutiwa na polisi. Mama Ida Odinga amepigwa rungu na polisi. So alikuwa anakuapologizia wewe for what? What has the police brutality done to you? What has Murkomen done to you? Yenye anakuapologizia. Baba, you have to understand that some things are not even worth apologizing. Whatever we are asking from William Ruto is nothing beyond the constitutional, I mean, nothing that is beyond the guidelines of the constitution. So hizi nonsense unakuja nazo hapa ati oh sijui nini all that, nah, come on, you're not buying. Please, wewe kula mursik yako vizuri, na hii mursik hii itafanya uendeshe mbaya sana. It was a long con, but now we have seen through your conmanship. Nobody wants anything to do with Baba. Hata hiyo Luo Nyanza is just a time bomb. Ndio maana hata hakwenda kufanya jowi kwa matanga ya Albert, because he got the memo, he got the body language of the crowd. Angejaribu tena huko, niko sure angetoka mbio. Hata wale maflower girls alituma, they were not given a chance to speak. The ground is volatile. Change is inevitable. Lazima kutafanyika change.